Achilia mabomu. Kikosi cha mbinguni kimeshuka mahali hapa. Kikosi cha mbinguni kimeshuka mahali hapa kwa ajili ya kazi maalum. Safisha mji, safisha ndoa, safisha biashara, safisha kila kitu. Kuna mtu ananielewa? Sema natoka kwenye mashimo yao.
Toka kwenye mashimo.
Sema natoka kwenye mashimo yao. Mimi na familia yangu, mimi na mume wangu, mimi na kila kitu changu, natoka huko mlikoniweka.
Tukusoka, tukusoka, tukusoka.
Nikwambie kitu cha hasira, nikwambie kitu cha hasira. Nikiwa pale ndani nilikuwa nafundisha Jumapili, baba askofu aliniamini. Mungu akubariki sana kwa kuniamini baba askofu, akanipa madhabahu nihubiri pale. Nilipohubiri, nataka nikupe hasira, hata wewe uliyekaa kwenye kitu utainuka mwenyewe. Unajua kuna wakati mwingine unapoona wenzako wanashughulika na wewe inuka, shughulika. Huwezi kupiga piga hata na mkono, huwezi beba jiwe gonga.
Kwesugurika gwe.
Sikiliza nikwambie kitu. Kuna mama mmoja aliharibiwa maisha yake yote. Alikuwa tajiri yule mama, alikuwa na hela yule mama, watoto wake alikuwa anawasomesha shule za international, alikuwa na ndoa nzuri yenye amani. Wale wa maadui zake wakaharibu ndoa yake, wakaharibu uchumi wake wote, wakaharibu amani ya ndoa, wakabaki anasikitika kwenye ndoa, uchungu umejaa kwenye moyo. Hata wewe najua uchungu umejaa kwenye moyo. Yesu kuna kitu kipya anafanya kwako. Rakatalia ndoa bashata. Sikiliza nikwambie kitu. Kuna watu wabaya, kuna watu maadui ambao sikute hata yule aliyekuwa kwenye mlango mzuri, kwenye birika pale, alitendwa kwa hila ya maadui, akateseka miaka 38 yuko pale anateseka.
Ndio.
Yesu amekuja, anasema beba godoro lako uende, mateso yako my friend yamekwisha. Beba godoro lako na uende, piga makofi mengi na piga yako. Wabaya wakainuka, maadui wakainuka, wakabeba jina lake, wakabeba majina yake yote matatu, wakaenda kwa mganga wa kienyeji njia ya Sumbawanga. Walipoenda hapo Sumbawanga, wakaenda kwa mganga mmoja, unapopanda milima inashuka huko. Akasema, mganga, tumekuja, kuna mtu fulani pale mjini kanatusumbua sana, kanatutesa, kanatuumiza sana, katajiri, kana magari, kana manyumba, kana maisha mazuri, kanasomesha, anasomesha watoto wake shule za international, yani ana amani kwenye ndoa yake. Sisi hivyo vitu vyote hatuvitaki.
Sawa. Tukufilonda gwe.
Akasema unataka tufanyeje tumalize? Mganga akasema nifanyeje? Nirushe wembe upige kichwa. Akasema usifanye hivyo, tunataka kuhakikisha ananuka na kuwa na nuksi ambaye hajawahi kutokea duniani. Nuksi ambaye ananuka kila mahali anapokanyaga ananuka, kila anapotembea ananuka. Yaani kibali hakipo, baraka zake hazipo, yaani ni mtu anayenuka na kukataliwa. Unataka hivyo? Pale hilo jambo ni dogo sana. Akasema nenda ukachukue majina yake yote matatu. Kama zamani nitaweka mfano huu, sikuwekei wewe. Kama anaitwa Neema nani Sanga au nijiwekeni ukoo wangu. Kama anaitwa nani Neema Nyundo, beba hilo jina lake. Hayo majina yote matatu leta kwa mganga. Lakini kabla mjafika kwa mganga, pitia pale kwa fundi seremala, mkachonge jeneza. Mkishachonga jeneza, weka kabisa liwe vizuri na mfuniko juu. Ukishatoka hapo, pitia pale dukani, kachukue sanda. Alafu kitoka pale, nenda kachukue msalaba, chonga msalaba vizuri, andika majina yake yote matatu pale. Andika pale jina lake, kama la kwanza, la pili na la tatu. Akasema.
Na sanda, vitu vyote vitatu, jeneza na sanda, uje nayo na hayo majina huku. Wakaenda navyo. Wanataka kuharibu maisha yako. Ona sasa, maadui wamejipanga, wanavunja, yani wako tayari kula hasara hela zako, wewe ule hasara zaidi. Lakini Yesu amekuona katikati ya gharika inayoteseka. Yesu anakuja hapa na Yesu yuko hapa. Yesu yuko hapa, anataka kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Wakamchukua yale majina, wakaenda nayo kwa mganga. Mganga akasema kitu kimoja. Sasa akachukua kamdoli fulani pale, kamdoli akachukua akakaweka katikati ya sanda, akasema Neema nani nani nani, ninakuviringisha kwenye hii sanda kama walivyokataliwa marehemu, kama wanavyoogopa marehemu, kama ambao hawana kibali marehemu, na wewe hautakuwa na kibali tena. Mambo yako yanaharibika, uchumi wako unaharibika, ndoa yako inaharibika, mambo yako yanaharibika, kila kitu chako kinaharibika, utakufa masikini.
Mwe bwapelile kisa. Ene.
Walipofanya vile, wakamchukua wakamuweka kwenye jeneza. Walipomuweka kwenye jeneza, wakamuweka wakafunika jeneza.
Hey.
Usiku saa 8 wakabeba lile sanduku lile kamdoli ndani, walifunga sanda, wanaenda makaburini na yule mganga. Kufika pale makaburini, wakaanza kuchimba kaburini pale, wanachimba wale majembe yanashuka pale, wanachimba wanachimba, wakapata usawa mkubwa wa kuingiza ile jeneza. Wakaingiza, wakasema kama tunavyoshikaga wengine na kumbukumbu zao zinapotea milele na milele, kibali chao hakionekani tena na mvuto wao hautakuwepo tena. Tunakuingiza hapa, tunakushika. Kuna mtu pale anafunguliwa, yes, come on Jesus fire, nenda pale, nenda glory, glory, Yesu, nenda pale. Asiende mtu, aende Yesu, aende Yesu. Fanya delivery, fanya counseling.